Katika jamii ya Samburu wanaoishi kaunti ya Isiolo wamehimizwa kushiriki kikamilifu katika juhudi zinazolenga kuimarisha amani na usalama kauntini humo. Semi hizi zinajiri baada ya maafisa wa usalama na wazee kudai kuwa wanawake kutoka jamii hiyo wametengwa katika mikutano ya usalama kwa muda kutokana na mila na desturi zinazotajwa kupitwa na wakati. Akizungumza kwenye mkutano wa usalama mjini Kipsing, kaunti ya Isiolo, naibu kamishna wa kaunti hiyo Barnabas Kimotok ameelezea kuwa mchango wa wanawake katika suala la usalama ni muhimu.
Mchango ya kina mama kwa amani na usalama. Kina mama ni watu muhimu sana kwa maneno ya usalama na amani, kwa sababu hawa ni watu ambao kila siku wanawasiliana na watoto wao. Hawa wanajua wakati warani wameenda raid, na pia wanajua kama wameenda na kurudi wakiwa wote.
The previous years, the participation of women in any peace-building initiative, especially within this patriarchal society, was very minimal. Women voices were not heard, but for the past maybe 6 months since we started this mediation project across the county with support from UN Women Kenya, we've been able to see the fruits of having women participate in these mediation forums.
Insecurity ndio imewafanya watoto wasiwe shule, kwa sababu bado wanachunga mali, wanaogopa watoto wao kufa, wanakuwa security kwa watoto yao. So unapata watoto wanakosa kwenda shule kwa sababu ya kukosekana kwa amani.
Watetezi wa haki za kibinadamu katika kaunti ya Nairobi wametishia kuandaa maandamano.